بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kufika tena siku nyingine ya Jumaa, siku tukufu, siku ya fadhila, siku yenye ubora katika wiki nzima, tukiwa pia tuko katika nyumba ambayo ni nyumba bora katika ardhi kama hizi, tukimtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atufanyie waja bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atufanyie waja wema, atujalie tuwe ni waja watukufu kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa tuko Ijumaa ya mwisho wa mwaka 1447 baada ya hijra Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala madhambi ambayo kwamba tumeyafanya katika mwaka huu Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe yale ambayo kwamba hayamridhishi yeye Mola subhanahu wa ta'ala tuliyofanya kwa siri na kwa dhahiri, kwa kujua na kutojua. Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe, ajalie mwaka usimalizike isipokuwa tumekuwa katika waliotubiwa na waliosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mitihani tuliyopata mwaka huu Allah subhanahu wa ta'ala asituonyeshe tena mwakani. Mwaka unaokuja Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mwaka bora kwetu sisi, mwaka wa mafanikio, mwaka wa ushindi, mwaka wa riziki nyingi, mwaka wa kheri zenye kukithiri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, Muislamu ni mja ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba akamwambia, nimekuumba na majukumu, nimekuumba, sijakuumba for fun without a reason, nimekuumba for a purpose. Akatuambia, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, je, mumedhani tumewaumba bila reason, bila lengo, bila purpose, kuwa mutaishi muzikane, jeneza ya kwanza ya pili, mukienda makaburini muzungumze, mukimaliza kuzika mukawa mwisho wa maisha yamekoma hapo? Hasha wakalla. Allah asema kuwa tutarudi kwake, wa anna ila rabbika arruj'a, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hivyo Muislamu anayeishi na imani kuwa mimi iko siku nitarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iko siku nitasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, niwe kuulizwa na kuhojiwa na niwe accounted kwa yale ambayo kwamba nimeyafanya katika umri wangu katika dunia, basi huyu ni mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe anajifanyia accountability kabla hajafika mbele ya kusimama na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tukaambiwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, hasibu qabla an tuhasabu, jifanyie mwenyewe hisabu kabla hujafika kufanyiwa hisabu na Allah ama na malaika wake kwa niaba yake Mola subhanahu wa ta'ala. Na mwenye kujifanyia hisabu ni yule mwenye kujua siku yake imeisha vipi kabla ya siku, yule mwenye kujua pumzi zake anazitumia vipi. Pumzi hizi Allah amekupatia lahadhat na anfas ambapo kwamba amekujalia hizi pumzi wazitumia katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ama wazitumia katika kufanya unataka wewe. Sekunde, madakika, masaa, yote haya utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Isitoshe, Muislamu mwenye kujua atakuja kusimama mbele ya Allah kufanyiwa hisabu, Ni yule ambaye kwamba siku ikiisha angalia siku yangu imeisha vipi, wiki angalia wiki yangu yaisha vipi, kadhalika mwezi na kadhalika mwaka. Sisi Waislamu bora kuangalia mwaka umeisha vipi kwa kizungu ama kwa kimiladi, kwa kuangalia pengine kama ni sales zako zilikuwa financial year yako waiangalia vizuri, iwe ni yaisha Disemba, iwe yaisha Mei, kwa sababu June wafanya taxation. Tuna mwaka sisi wa kuisha Disemba na tuna miaka mingine yaisha katikati kabla Disemba. Kama wafanyabiashara mwaka wao huisha Mei, yani kwa kuwa wajua kuna tax katika June, kwa hivyo kama ni kufile nil return, kama ni kufile return za kirongo, kama ni kufanya kadha na kadha, anajipanga na mwaka unaoingia vipi atafanya biashara vizuri na vipi atafunga hisabu ya asiende mbele na madeni, sio? Lakini sisi mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubeba na madeni tu, twende. Allah ghafurur rahim, Mungu atasamehe tu yote akiwa pamoja, atasamehe asamehe. Nani aliyokuambia utafika nafasi ya kuomba msamaha wote pamoja? Kwani serikali pia ukichanga pamoja hatakuelewa ukimpatia atakuwa, lakini wajipanga, hutaki ku take risk katika dunia, lakini wa take risk katika akhira yako, wa take risk mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi siku baada ya siku, wiki baada ya wiki, mwezi, mwaka, miaka yaenda. Mwaka wa kizungu utakumbushwa, mwaka wa kihijri utakumbushwa, mwaka wa kuwa Ramadhani imefika utakumbushwa, lakini wewe bado tu wasema wacha twende mbele, tutapambana mbele huko. Huyo siye mwenye akili. Asema Mtume sallam, asema alkayisu man dana nafsahu, mwenye akili na mwerevu ni yule ambaye kwamba anajifanyia hisabu nafsi yake, anailaumu nafsi yake, anaikanya nafsi yake, na akajua mimi kuna kufa baada haya maisha ya duniani. Kwa hivyo tusiishi tukaona maisha ya dunia ndio malengo. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, maisha ya dunia ni mataa ambayo kwamba hayadumu, ni starehe duni, ni starehe ndogo, ni starehe chache mbele ya starehe tuliyokewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasikitisha kwanza kuwa hata ukizungumza mwaka waisha, pengine wengi wetu na Waislamu wengi hatujui hata kama tuko mwaka gani, na mwaka huu waisha na mwezi gani, na ukianza waanza na mwezi gani. Alhamdulillah, Mungu ametujalia kuna Idi katika mwezi huu baada ya hija, watu wakajua angalau hija ndio mwisho wa mwaka. Lakini leo ingekuwa hakuna event yoyote mwisho wa mwaka katika mwezi wake, pengine hata tusingejua kama mwisho wa mwaka ni mwezi fulani Dhulhijja na mwezi gani. Ni aibu kwa wewe Muislamu, wajua yote yanayohusiana na Georgian calendar, ukajua leo ni Madaraka Day, leo ni Labor Day, leo ni Valentine ya urongo na uchafu, leo ni April Fool ya kufundisha na urongo, leo ni kadha na kadha, ni Christmas, ni nini, ni sijui Women's Day, sijui ni Child's Day, Father's Day, Teachers Day, sijui kuna kila kitu day, Environmental Day, zote hizo wajua. Lakini Mungu asema wadhakirhum bi ayyamillah, wakumbushe masiku ya Mungu. Hakuna anayejua masiku ya mzungu, sote twajua, wengi wetu twafahamu, lakini masiku aliyoweka Mungu yakumbukwe, siku ya Ashura, siku ya Tasua, siku ya Arafa, siku ya Lailatul Qadri na mengine ambayo kwamba yametokea katika kalenda ya Hijri, hakuna anayefahamu. Bali masahaba radhiallahu anhum wa ardhahum walipoweka kuwa mwaka kuzingatiwa kuanza, tuanze kuhesabu kutoka hijra, walikuwa na lengo, walikuwa waweza kusema mwaka uanze mtume kuzaliwa, walikuwa waweza kusema mwaka uanze mtume kutumilizwa, walikuwa waweza kusema mwaka uanze wakati wa Isra na Mi'raj, ama mwaka uanze baada ya fathu Makka, yote ilikuwa ama baada ya kufa kwake, lakini wakaweka hijri, kugura kutoka Makka kwenda Madina, kwa sababu ilikuwa ndio turning point ya Uislamu, kutoka from theory, kutoka from nadhariyat kuingia katika civilization na kuanza serikali ya Kiislamu na kuanza kutabikisha Uislamu katika maisha yako, nafsi yako na aliyokuzunguka wewe. Kwa hivyo tusomeni na tujitambue sisi kama Waislamu. Ni kwa wewe Allah amejalia identity yako kama Muislamu ni mwaka huu, Na kwa dalili kuwa amefungamanisha ibada nyingi zilizofungamana na huu mwaka. Wewe mshahara wako umefungamana na huu miaka mingine na mengineo, lakini Ramadhani ni mwezi gani? Wa Hijri ama wa March, April? Ama mwaka huu Ramadhani itakuwa March, itakuwa wajua hivyo wewe, lakini hujui Ramadhani ni mwezi wa ngapi, wa 9, ni wa 8, lakini wajua Ramadhani ya mwaka huu itakuwa katika February, March, itakuja karibu, itakwenda ikipanda ikishuka. Lakini Ramadhani yenyewe ni mwezi gani hujui. Eidul Fitri yafungamana na mwezi gani? Ni kalenda hii ya Hijri. Ibada ya Hijja, ibada ya Eidul Adha, sunna ya udhiya, wajibu wa kutoa zaka, hauli ya zaka kutolewa mwaka umemaliza financial year ya Muislamu ni zaka yake. Yote haya twaishi kama ambaye kwamba huu mwaka hautuhusu sisi. Lakini ukiuliza hii World Cup ni ya ngapi, takwambia World Cup hii ni ya kadhaa. Sijui mimi, kuna mtu ajua hapa nikumbushe. Nimesahau kuangalia hilo. Hii World Cup ni ya ngapi? Lakini World Cup yaje kila baada ya miaka mingapi? Kila miaka 5. World Cup ijayo, wacha hii, itachezwa wapi? Twajua ama tujui? Twajua tayari. World Cup yani 10 year, 5 years from now, na pengine hata ile baada hiyo pia tayari yajulikaniwa. Fixture ya World Cup hii yaanza lini, gemu kadha, ushajipanga tayari, mimi nitaangalia cup gani na gani na gani, tournament gani, match gani nitaangalia. Pengine ushanunua jazi tayari ya timu ile kwamba fanya nini, wa support. Si makosa kusupport mpira, lakini makosa kufanya mpira ndio lengo ya maisha. Makosa kufanya mpira ndio attention ya watu wote. Makosa kudivert watu katika yale ya muhimu zaidi, ukawashughulisha na miguu na mipira. Leo ukiassume tu wewe, na hii sitokuambia wewe, kafanya research mwenyewe, ni pesa ngapi ambayo kwamba yatumika katika Quran World Cup? Ni millions, ni billions. Wewe yani fikiria figure unataka wewe uweke, ni pesa ngapi yatumika katika kufanya World Cup. Kisha uulize pia ni pesa ngapi watu watoa kwa gharama ya kuhudhuria match moja na match ya pili. Na hawa watu sio wote watoka Amerika pale, wametoka wengine Afrika, wengine watoka Europe, wengine watoka Arabuni. Na huko Amerika haichezwi katika mji mmoja, yameshikana nchi kadhaa, wote washika. Sasa wewe utasafiri nchi hii, usafiri na nchi hii, usafiri na nchi hii, yote kufanya nini? Kwenda kufuatilia boli. Je, kweli ilikuwa ni boli ama ilikuwa ni ile boli akili za watu zimetoa pale ndani zikafungwa? Usifikirie dini, usifikirie maendeleo, usifikirie majukumu, usifikirie ya muhimu zaidi. Ukakuwa so attached excessively kwa wewe umekuwa obsessed na mpira mpaka kufika hali, na haya nadhani yashatokea, mtu ajiue kwa ajili ya mpira, ama hajatokea? Mtu ajinyonga kwa sababu timu yake ifanya nini? Yeye hajawahi kulia kwa ajili mtume alivunjwa meno katika vita vya Uhud sallallahu alaihi wasallam. Hajawahi kulia Gaza watu wauliwa kila siku, hajawahi kulia. Hajawahi kutaka kujinyonga kwa sababu Gaza watu fanya nini? Lakini ametaka kujinyonga kwa nini? Timu yake imeshindwa. Mwingine akwambia njoo nioe, ama hakuna mwanamume asema nini? Timu yangu ikifungwa njoo fanya nini? Njoo unioe. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sikwambii uniambie ustadh asema mpira haramu, sijasema mpira haramu, lakini wewe sema kusema hivi ni haramu ama si haramu? Iliyompelekea kusema hivi nini? Sisemi mpira, lakini ni kuweka mpira mbele sana. Mpira sote wacheza mpira, lakini kuweka mpira mahali si mahali pake, kuweka michezo mahali sio kucheza ni lazima. Mtume sallam aliwaambia masahaba wacheze, yeye mwenyewe alicheza na Aisha, wakashindana mbio, wakashindwa, akamshinda. Michezo ni katika Uislamu, lakini mchezo na mahali pake, sio lengo la maisha. Mchezo ni kupatia wewe activeness, kupatia nishati ili uweze kusonga katika ibada kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utakapoweka mchezo kuwa ndio lengo la maisha yako, Unyolewe ndevu, sawa, sijui ufanywe na nini, kisha baada yake uolewe, ujiue, umwache mke wako, kumwambia mimi nikifungwa mke wangu talaka tatu. Haya yote yako makuna. Haya ndiyo yale ambayo kwamba mzungu ametaka tushughulike nayo, yaitwa World Cup. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba hii ardhi, ameiumba ardhi ikawa ina kiu, ikawa yataka cup, yataka maji, yataka kikombe ambapo kwamba kina maji ya uhai. Allah akasema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa ambaye kwamba ambeba hiyo cup, khalifa ambaye kwamba cup yake imbeba rahma, cup yake imbeba uadilifu, cup yake imbeba ilmu, cup yake imbeba akhlaq, cup yake imbeba kuwatukuza wanawake, kuwapatia haki watoto, cup yake imebeba mawasiliano baina wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mzungu akatupoteza katika ile cup yenyewe, akatuletea cup ambayo kwamba ina sura ya mwanamke twaibeba, mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni atheist, mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni mchafu, alisema hakuna Mungu, tukawa tukibeba. Wewe angalia ile World Cup, na haya maneno nilizungumza miaka 5 nyuma. Angalia World Cup, angalia World Cup ina sura gani, amechorwa nani katika kile kikombe? Sasa ya atbaa hadha alkas, hal indakum akhbar bika'sin min Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hal indakum akhbar bika'sin min Rabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Enyi sisi wenye kufuatilia habari za kikombe cha dunia, je, muna habari kuna kikombe cha Mola aliompatia Mtume Muhammad atuletee? Munacho kikombe hicho? Ama tunazo habari hizo? Allah asema, hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah azungumza alipoanza kuumba hii dunia, binadamu alikuwa hayuko, kisha tukamleta, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an, kwa sababu aweze kukubeba kile cup, tukamjalia awe ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona, mwenye kufahamu. Kile kikombe hakupawa mnyama kubeba, wala hakupawa jini kubeba, wala hakupawa malaika kubeba, amepawa kile kikombe. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha. Kikombe ankibeba binadamu. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura inna a'tadna lilkafirina salasila. Makafiri hawana vikombe, usidanganywe, hata akabeba akaruka, hana kikombe kafiri, akudanganya, hawezi, hana kikombe wala hawezi kupata kikombe. Kafiri yake nini? Inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan, pingu za mikono na za shingo, wa sa'ira, duniani ni pingu na akhera ni moto. Na pingu duniani na akhera, na hizo pingu ukishafungwa nazo utaingia nazo motoni. Fadhali uingize motoni freestyle, utajitetea, utatafuta kutoka, lakini umefungwa na pingu, maana utazama mpaka chini. Asfala safilin, nasallallahu salama. Inna atadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira innal abrara. Sasa sikia habari ya kikombe. Innal abrara yashrabuna min madha? Min ka'sin. Masikia ka'sul alam, hadha ka'su rabbil alam. Ka'sul alam, chagua hiyo, ataka ka'sul alam ama ataka ka'su rabbil alam. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Allah asifu kikombe chake, imekuwa blended na mix, mizajuha kafura, imechanganywa na kafuri. Na kafuri kwa kuwa ina harufu nzuri, lakini ile ukali ule yale madhara yake kafuri unajua duniani, kwenye akhera haina madhara. Na wewe wengi ulama wasema ukitajiwa kitu duniani ukaambiwa peponi iko, manake ni mfano tu, lakini ya peponi ni zaidi na ahla na ajla. Aina yashrabu biha, habari za kasi hizo. Wewe wajua habari ya kasi hii, kuna mechi leo jana kama imechezwa, sijui kama leo itachezwa mechi kadha. Hizo habari za kasul alam, habari za kas rabbil alam ni hii, ainan yashrabu biha ibadullah, wanaokunywa sio yote, Ni ibadullahi, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu fitana. Hawa ndo ibadullah wa ibadullah wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu. Hawa ndo watapata kasu rabbil alam na kasul janna na kasu mahabbati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ainan yashrabu biha ibadullah. Allahumma ij'alna ibadallah, Allahumma ij'alna abidan lillah. Yufajirunaha tafjira. Marefu kutafsiri hayo yote. Akasema yufuna bin nadhri, sifa zao wenye kushinda kikombe cha Mungu subhanahu wa ta'ala ni wale wakichukua commitment kwa Mungu wanatekeleza, wakichukua ahadi kwa Mungu, wakichukua nadhiri kwa Mungu wanatekeleza. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, yani shari yake imeenea, yajulikana, kila mmoja itamfikia. Kila mmoja maanake kila mwenye kufanya mabaya itamfikia, mwenye kufanya mazuri ataona mwisho wa wabaya iliyowapata. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama, wanalisha maskini chakula, wanalisha chakula ala hubbihi. Ala hubbihi manake liajli mahabbati llahi subhanahu wa ta'ala. Hawapeani kwa sababu wasifiwe, hawapeani kwa sababu wapigwe picha, kwa sababu watajwe, kwa sababu fulana. Ala hubbihi, juu ya kupata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rzuqna mahabbatak. Ala hubbihi, pia juu ya kwa wao wakitaka kile chakula sana wakipenda, sio kwa watu wa chakula wewe hukipendi. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kwa hivyo yut'imuna at'ama ala hubbihi, wanatoa vyakula wanavyopenda wao, si ile ya jana na ya juzi. Sisi hata hiyo hatutoi, takaa mpaka ioze, tabaki nyumbani. Hata mnyama hapati bahati yake. Waweka waweka mpaka itafika expire, mpaka nitakula tu, wacha hii sitoe, nitakula tu. Mke akwambia toa, wacha nitakula tu. Ya leo imefanywa, wacha nitakula tu. Hutoe unachokipenda na usichokipenda pia bakhili. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan. Hatutaki vikombe vyenu, hatutaki sifa zenu. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan fawaqa, malipo yao sasa, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Malipo yao sasa, kikombe chao ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho ndio kikombe ambacho kwamba wafaa ukisome, kikombe ambacho kwamba wafaa ukifuatilie, ujue habari zake. Asema Allah, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san. Kikombe hicho hapo, kikombe wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan. Aya nyingine katika ukirudi katika suratul Insan, Allah asema wayusqawna fiha kasan kana mizajuha, ile kwanza kafura, ya pili kana mizajuha zanjabila. Flavor tofauti tofauti. Wataka flavor gani? Ukaenda hoteli wataka uliza kuna juice gani, kuna juice gani? Mungu amekuwekea flavors. Mizajuha zanjabila. Asema katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala, wayutafu alaihim bika'sin min ma'in baydaa ladhatin lisharibin. Sasa sisi ni atba'u Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ni qurra'ul Quran, sisi habari za kikombe hizi hapa. Kikombe chetu kiko kwenye Qur'ani, kikombe chetu anacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kimalizia asema Mtume kuhusu kikombe chake sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama watu watakuja wakisubiri hisabu wakiwa wana kiu sana, jua kali sana, watu watafinikwa na majasho yao, wengine watafika kwenye magoti, wengine watafika kwenye mabega, wengine watafinikwa, watapitwa na majasho, watazama, wakisubiri hisabu. Itakuwa lini? Itasimama lini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakwenda atamsujudia Mola wake, atamwambia ya Rab, Mungu atamwambia isal tu'ta, irfa ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa. Atamwambia Rabbi, hisabu ianze. Hisabu itaanza. Kabla hisabu kuanza, watu wana kiu. Allah atamjalia Mtume Muhammad kuwa ana birika. Birika lile watu watapawa maji ili wasipate kusikia. Sio wote, ni wale waliofuata habari za hichi kikombe. Manake wataka kunywa maji kule, na maji hunywa na kikombe. Sasa kikombe kile mpaka ukifuate duniani hapa ujue habari zake ni zipi, sifa zao wenye kunywa kikombe ni hao, yufuna bin nadhri wa yakhafuna wa yut'imuna ta'ama na kadhalika. Hawa ndio wenye kupata kikombe cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Hawa ndio watakunywa kikombe cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu watakwenda kunywa, na siku hiyo kikombe ajua nini? Cha silver. Peponi vikombe waambiwa qawarira min fiddatin qaddaruha aniyatin min fiddatin itafu alaihim bianiyatin min fiddatin wa akwabin kanat. Hizi ni sifa za vikombe viko ndani ya janna. Kabla hujaingia janna, kuna kikombe ahla kushinda cha janna ndani yake. Ukijua kikombe hicho? Ukijua kabla hujaingia peponi kuna kikombe ukinywa maji yake kitamu kule peponi utakuwa wanywa ni starehe ziada tu, lakini we kiu husikii tena kiu. Kikombe hichi ni mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayusqauna min yadihi sharifa. Kuna watu watanywishwa na Saidina Ali ibn Abi Talib, kuna watu watanywishwa na Saidina Al-Hasan na Saidina Al-Hussein, kuna watu wanawake watanywishwa na Saidina Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anha, na kuna watu watanywishwa direct na Mtume Muhammad. Kwa hivyo kikombe chake ni mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maji hayo na utamu, na utamu ushinda kafuru, ushinda zanjabil. Haya ni mikono ya ahabbul khalqi ila Allah, mikono ambayo vidole vyake vilitoa maji vikiwa duniani, ama vikutoa maji. Hadithi sahih kwenye Sahih Muslim, vidole vyake vimetoa maji vikiwa, hicho kikombe ndio kubeba kina maji, hata maji hakina, hata maji hakina. Na thamani yake ni duniani, silver ni gold. Na hii silver na gold, Mtume asema akhiru zaman dhahabu itaenea, kila mmoja atakuwa hataki, kutakuja jabali la dhahabu. Sasa wewe kama wewe akiba yako ni dhahabu, weka dhahabu. Lakini Muislamu akiba yake ni mkono wa Mtume Muhammad sallam. Muislamu akiba yake ni mahaba ya Mtume Muhammad sallam. Kikombe chake ni kikombe ambacho kwamba kina thamani duniani, kina thamani akhera. Hichi hapa baada ya muda kila mmoja atakuwa hakitaki tena, kila mmoja atajikimbilia nafsi yake. Itafika siku utafufuliwa, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Lakini siku hiyo utataka kikombe, kama hukikifanyia kazi duniani hutokiona. Hii habari ya tournament mwezi itaisha ama ishe, lakini mashindano ya hakika ni fastabiqul khairat. Mashindano ya World Cup ni mashindano ya duni. Usipatie attention yako yote ukaamka na usiku kufuatilia mechi, ukawa hufanyi kuamka kufuatilia Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakunywa maji, kikombe, mkono wa Mtume sallam, sharbatan la tadma'u ba'daha abada. Allahumma asqina ya Rabb. Mungu atunywishe ya Rabbi kupitia mkono wa Mtume Muhammad sallam kikombe cha maji ambacho kwamba hatutosikia tena kiu maisha. Tutamani kikombe hicho? Kama watamani kikombe hicho hichi cha duniani, usikipatie umuhimu. Sikwambii usiangalie boli, angalia, lakini angalia waangalia boli na wewe angalia na hali yako, angalia na maisha yako. Leo kuna watu wenye majazi wameweka jazi mpya, wenye ma DStv watangaza, wenye kadha. Hichi kikombe cha Mtume nani akitangazia sallallahu alaihi wasallam? Inshallah lihadithi baqiya, madamu bado yaendelea na maneno pia yataendelea katika khutba zinazofuata. Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mungu atuhitimishie mwaka wetu kwa khairi, ajalie mwaka unaokuja uwe ni mwaka wa baraka kwa Waislamu, ni mwaka wa fathi, mwaka wa ushindi na mwaka wa kukimbilia cup ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwaka wa kuipenda cup yake, mwaka wa kuijua zaidi. Chukua fursa kuwa umesikia World Cup, ifuatilie habari za Muhammad's Cup, fuatilia habari za the creator of the World Cup, fuatilia habari zake, ujue kikombe chake kiko vipi, ni cha silver, ni cha goldi, ama ni cha mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.